Donald Trump katika mtandao wake wa Twitter amesema utawala mbovu wa Biden umewajulisha mawakili wake kwamba amefunguliwa mashtaka labda katika kesi ya uongo ya kumbukumbu za White House. Amesema ametua katika mahakama ya shirikisho huko Miami siku ya Jumanne. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya Marekani kwa rais wa zamani kukabiliwa na mashtaka ya shirikisho. Mnamo mwezi Machi alishtakiwa na jaji wa jimbo la New York katika kesi ya kumhonga mwigizaji wa sinema za ngono mnamo mwaka 2016 ili asidhubutu kusema alichotendewa na Mrepublican huyo kwa kumnyanyasa kimapenzi. Wakati huu anashutumiwa na kuhifadhi masanduku yote ya nyaraka ikiwa ni pamoja na baadhi yaliyoainishwa kama ulinzi wa siri baada ya kuondoka Washington mnamo mwaka 2021 na kukataa kuzirejesha kwa ukiukwaji mkubwa wa sheria za shirikisho. Kulingana na vyombo vya habari kadhaa vya Marekani, anakabiliwa na mashtaka saba ambayo bado hayajawekwa wazi. Donald Trump ambaye kwa sasa yuko mbele ya wagombea wengine wa uteuzi wa chama cha Republican amekuwa akijilinda dhidi ya ubadhirifu wowote na kujionyesha kuwa mwathiriwa wa mateso ya kisiasa. Mkutano huu ulionekana kama ishara kwamba shtaka lilikuwa karibu baada ya uchunguzi wa miezi kadhaa na kumalizika kwa upekuzi katika nyumba yake ya Florida mnamo mwezi Agosti mwaka 2022. Kwa kujibu, maafisa kadhaa wa Republican walilaani tangazo la kushtakiwa kwa Donald Trump. Katika ukurasa wake wa Twitter, spika wa baraza la wawakilishi Kevin McCarthy aliandika, "Leo ni siku ya aibu kwa Marekani, hairuhusiwi kuwa rais kumfungulia mashtaka mgombea mkuu anayeshindana naye." Joe Biden alihifadhi nyaraka za siri kwa miongo kadhaa.